Yesu asifiwe. Andiko la kitabu cha Warumi ile sura ya 6 ule mstari wa 23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu. Nikukumbushe tu, inawezekana umekaa kwenye wokovu kwa muda mrefu, lakini bado dhambi unaitumikia, au bado unaishi kwenye dhambi na hujaipata hii neema ya Yesu Kristo. Nikukumbushe kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna uzima kwenye dhambi, hakuna furaha kwenye dhambi, hakuna amani kwenye dhambi, hakuna ulinzi kwenye dhambi. Dhambi inapokuzinga huwa inaleta madhara makubwa kwenye maisha yako. Sizungumzi dhambi kama adhabu kwako. Nazungumza dhambi kama kitu ambacho kinakutenganisha wewe na Mungu. Dhambi huwa inatutenganisha sisi na Mungu, inatuweka mbali na Mungu. Kwa nakukumbusha kwamba iache dhambi kwa sababu inakunyima nafasi ya kukaa wewe na Mungu. Dhambi huwa inatutenganisha na Mungu. Dhambi huwa inatuweka mbali na Mungu. Kwa unapokaa kwenye dhambi, Mungu anakaa mbali na wewe. Anasema maana maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu. Kwa dhambi huwa inatufarakanisha sisi na Mungu. Sasa nakukumbusha mpendwa ndugu yangu, rafiki yangu, mpenzi unanisikiliza, mpe Mungu nafasi kwenye maisha yako. Achana na dhambi, achana na ulimwengu, achana na mambo ya dunia. Maana dunia ikikaa ndani yako, Mungu hawezi kukaa ndani yako. Mambo ya dunia ikikaa ndani yako, Mungu hawezi kukaa ndani yako. Inawezekana unaenda kanisani unaabudu. Wapo wengi tunasali, tunatumikia, lakini bado tunaishi kwenye dhambi. Kwa tambua wazi, kwenda kanisani kwako ni bure kama Mungu hayupo ndani. Kukaa ibadani, kuimba kwaya, kuabudu sana, kuhubiri sana, kuomba sana, kama Roho Mungu hayuko ndani yako au kama Mungu hajakaa ndani yako ni bure. Unafanya kazi ya hasara. Nikukumbushe tu, tamani kugeuka na kumpa Mungu nafasi kwenye hatua zako na maisha yako. Bwana akitawala halisi ndani yako, si ile feki. Maana tunaenda kanisani wengine tumekuwa feki. Lakini mpe Mungu nafasi akae halisi ndani, akontrol maisha yako, ayaongoze maisha yako, ayatawale. Mimi natamani kukaa na Mungu. Wewe je, unatamani kukaa na nani? Tamani kukaa na Mungu, tamani kutembea na Mungu. Mungu akubariki sana. Nikukumbushe tena kwamba wokovu wa leo si wokovu wa kujionesha kwa makuhani. Wokovu wa leo si wokovu wa kujionesha kwa watu. Wokovu wa leo si wokovu wa kuonekana unaimba sana. Wokovu wa leo si wokovu wa kuonekana unahubiri sana. Wokovu wa leo ni wokovu wako binafsi, wa moyo wako na Mungu. Kumbuka, niwakumbushe neno hili ya kwamba kanisani si mahali ambapo tunaenda kuabudu. Kanisani ni mahali ambapo tunaikusanya mili yetu kwa ishara kuabudu. Lakini mahali ambako tunaabudu wote ni rohoni. Kila mmoja wetu ana mahali ambapo anaabudu. Kuna mahali ambapo huwa tunakutanika wale watakatifu au tunakutanika wale waabuduo. Mungu anaposema waabuduo halisi, manake kuna mahali hao waabuduo halisi huwa wanakutana. Wanapokutana hapo wote, mataifa yote. Kuna sehemu moja ambayo wa Marekani, wa nchi zote duniani huwa wanakutana mahali hapo kuabudu pamoja. Pale kanisani hapo tunaenda kuikusanya miili yetu tu kama ishara ya kuabudu, lakini sisi sote kuna mahali ambapo huwa tunaabudu pamoja kule rohoni, kwenye chumba cha siri, mahali pa makusanyiko, wanakokusanyika watakatifu wote, huko ndiko wanaabudu. Kwa unaposogea mbele ya ibada yoyote, tamani kusogeza utu wako wa ndani, ufike kwenye eneo la ibada. Bwana asifiwe. Ufike kwenye eneo la ibada ambako wote huko huwa wanaabudia, tunakusanyika huko. Tamani kufikisha moyo wako kwenye eneo la ibada, ule moyo usibaki nje, upeleke eneo la ibada, na Mungu wa mbinguni aliye hai atakubariki sana, na utakutana na Mungu mwenyewe aliye eneo la ibada. Maana ndivyo anavyotuambia maandiko kwamba Mungu atafuta watu kama hawa ambao watamwabudu yeye katika roho na kweli, na sio katika mwili na kweli, katika roho na kweli. Maana Mungu yuko rohoni, ambako watu inabidi wamfuate kwa rohoni, ndiko ibada huwa inafanyikia, sio pale kanisani. Kuna watu wamejidanganya wakizani kila Jumapili wanahudhuria ibada, kumbe bado hawajawahi hudhuria ibada. Kuna watu wamejidanganya kwamba kila Jumamosi wanahudhuria ibada, kumbe bado hawajahudhuria ibada. Kwenda kanisani sio kufanya ibada. Kufanya ibada ni kule ambako umeupeleka moyo wako eneo la ibada. Unaweza ukaenda kanisani Jumapili na ukatoka hujafanya ibada. Kwa hiyo tamani sana unapoenda ibadani uweze kufanya ibada iliyo halisi ya kumgusa Mungu wa majeshi aliye hai. Mungu akubariki. Amen.